Kwa hivyo ni Mungu mkuu, wacha tumshukuru na tumuinue katika jina la Yesu. Popote ambapo uko na kusalimu katika jina la Yesu. Ningetaka tusikie neno la Mungu kwa neema yake Mungu. Wacha tuombe, wacha tuombe na tushukuru kwa sababu ya upendo wa Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Jireh, mwenye nguvu na utukufu, jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe. Tunakuabudu, tunakuinua, tukisema kwamba hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, jina lako liheshimiwe, jina lako lipewe sifa. Baba, tunakuomba ukaweze kunena nasi kupitia neno lako. Na neno lako Baba ukaweze kubadilisha, ukaweze kuponya, ukaweze kufungua njia mahali ambapo hakuna njia, katika jina la Yesu. Tubariki kwa neno lako na utunenee kwa utukufu wa jina la Yesu. Mungu wa majeshi, salimisha mwanzo hadi kumalizia kupitia jina la Yesu. Asante kwa sababu ya yeyote ambaye anasikiliza. Baba, tubariki pamoja na utuhurumie. Katika jina la Yesu naomba tuamini. Amen, amen. Nataka tuingie katika kitabu ambacho ni cha Proverb, kitabu cha Mithali 17. Kitabu cha Mithali 17, hapo ndipo nataka tusome, tusikie vile Mungu anatuambia siku hii ya leo, kwa sababu ni Mungu mkuu. Mungu yuko na Mungu huwa ananena. Wakati ambapo Mungu aliumba dunia hii, aliumba mwanadamu na alikuwa anataka mwanadamu awe na uhusiano na Mungu. Mungu hakutuumba kama wanyama. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, na wakati Mungu alituumba alikuwa anataka kunena nasi. Alikuwa anahitaji kuwa na uhusiano nasi. Na ndiyo maana huwa tunasoma neno lake ili tusikie vile Mungu anatuambia kupitia Roho wake. Maana Mungu anatafuta ushirika na mwanadamu. Mungu anatafuta vile atazungumza na mwanadamu, lakini mwanadamu naye ako katika shughuli zake, hana wakati na Mungu. Lakini Mungu ako na haja na sisi na anataka kunena nasi, ndiyo maana huwa anatunenea. Tusome katika kitabu cha Mithali 17. Mithali 17 pale 13. Neno linasema hivi: yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Hebu sikia hiyo neno. Mungu anasema namna gani? Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Neno linasema ya kwamba yule mtu ambaye huwa anarudisha mabaya kwa badala ya mema, mabaya hayataondoka katika nyumbani mwake. Ya kwamba ukilipisha, ulipishe mabaya kwa mabaya badala ya kulipisha mabaya na mema. Neno linasema mabaya hayataondoka katika nyumbani mwako. Ama yule analipisha uovu kwa uovu, huyo mtu hata uovu hautamtoka katika nyumba yake. Hebu sikia, kwa sababu wakati dawa ya usiku ni mwangaza.
Dawa ya usiku ni mwangaza. Dawa ya mtu ambaye anachukia ni upendo. Dawa ambayo ni ya vita ni kusameheana. Dawa ya usiku ni mchana. Dawa ya giza ni mwangaza. Nayo dawa ya uongo ni ukweli. Sasa wakati ambapo unalipisha ubaya kwa ubaya, ama unalipisha wakati umefanya kitu mzuri nawe unalipisha na kitu baya, ubaya hautakutoka katika nyumba yako. Kitu baya haiwezi kukuondoka katika nyumba yako, kwa sababu unalipisha ubaya kwa ubaya, unalipisha uzuri kwa ubaya. Sasa kitu baya haitaondoka katika nyumba yako. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Angalia ndugu yangu, kaka yangu, jinsi ambavyo mtu ambaye alikuwa anaitwa Abel na Kaini. Abel alimpenda kaka yake, na Abel alikuwa anamuonesha upendo yule Kaini, lakini Kaini alikuwa analipisha upendo wa Abeli na ubaya. Yaani Kaini alikuwa analipisha uzuri na ubaya. Alikuwa mtu wa kulipisha ubaya kwa ubaya. Na wakati alilipisha akamuua kaka yake ambaye ni Abeli. Ubaya haukutoka katika kizazi cha Kaini. Uovu haukutoka katika nyumba yake. Chuki, mauaji haikutoka katika nyumba yake. Yaani ilikaa katika nyumba yake, haikuondoka katika nyumba yake. Maana alilipisha ubaya kwa ubaya, akalipisha uzuri kwa ubaya. Sasa ubaya na mambo mabaya hayataondoka katika nyumbani mwake. Hivyo ndivyo ilivyo wakati ambapo unalipisha mtu ambaye amekutendea mambo mema na unalipisha kwa mambo mabaya, ujue mambo mabaya hayataondoka katika nyumba yako, maana ulilipisha kwa ubaya. Na chochote ambacho unafanyia mwenzako, ujue hicho tu kitafanyiwa kwako. Yesu naye akasema kwamba tuhurumianeni, uhurumie mwenzako na umhurumie, maana haleluya, maana pasipokuwa na huruma nawe hautahurumiwa. Sasa unaona ndugu yangu, wakati ambapo unalipisha ubaya kwa ubaya, wakati unalipisha uzuri na mambo mabaya, mtu anakufanyia jambo, wewe unamlipa katika mambo mabaya. Mtu anakufanyia jambo hata baya, nawe unalipisha kisasi na mambo mabaya. Ujue ya kwamba ubaya hautatoka katika nyumba yako. Ni kama mtu ambaye amekupiga kofi, wewe naye umemcharaza kofi, umelipisha. Hiyo ni kusema ugomvi na vita haitaondoka katika nyumba yako, maana alikupiga na wewe ukampiga, alikurushia mawe nawe ukamrushia mawe. Sasa ubaya hauwezi kutoka katika nyumba yako, vita haiwezi isha, maana unalipisha na ubaya. Hebu sikia, ndiyo nikakwambia kwamba dawa au suluhisho ya giza ni mwangaza. Suluhisho ambayo ni ya giza, dawa ya giza ni mwangaza. Hiyo ni kusema ya kwamba suluhisho ambayo ni ya ubaya ni kufanya kitu mzuri. Mtu mubaya akikufanyia mambo mabaya, usimfanyie mambo mabaya, bali umpende, umulipe na mambo mazuri. Ukimlipa na mambo mazuri, hapo ndipo ambapo atakapopona. Maana hawezi kuponya mtu ambaye hana upendo, umponye na kumchukia. Utamponya na kumpenda. Ndiyo Mungu anasema wakati ambapo unalipisha, unaua, uaji hautatoka katika nyumba yako. Ukilipa mtu na mauaji, nayo mauaji haiwezi kuhama, haiwezi kuondoka katika nyumbani mwako. Maana wewe ulilipana, ulilipisha kisasi, nawe ukaua. Angalia, hata hatutaenda mbali. Kumbuka wakati kulikuwa na clashes, mwaka ambao kulikuwa na vita za kiukabila, wengi walikufa katika nchini humu Kenya. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile chuki ambayo ilipandwa na kina baba wale wa kale. Sasa walilipisha ubaya kwa ubaya na wakaua kama vile kulikuwa kumeuliwa. Walilipisha wale walikuwa wamekufa na wakakaa sana miaka mingi wakidhani kwamba vita imekoma. Walikuwa nadhani ya kwamba vita imekoma, lakini baada ya wakati fulani, wakalipisha na wakaja wakaanza kuana tena, wakaanza kuana tena, kwa sababu mababa yao walikuwa wamelipisha ubaya kwa ubaya. Hebu angalia ndugu mpendwa, wakati ambapo unalipisha ubaya kwa ubaya ama unalipisha kisasi, kunakuwa na mauaji kati ya mtu na mtu mwingine. Hata iwe ni baba yako walikuwa wameuana na akalipisha, jua kwamba maafa, vifo hazitakoma katika nyumba yenu, maana hiyo kitu itakuja kujirudia na watakuja kuana tena. Vita ambazo unasikia hata zilizokuwa za kule ambapo waliuana, zile vita ambazo ni za Burundi, zile vita ambazo ni za Rwanda, vita za Kigali, vita za Hutu na Tutsi, ni watu ambao walilipiza ubaya kwa ubaya. Sasa ubaya haukutoka katika nyumba zao, katika nchi yao, na baada ya wakati wakauana tena. Yaani maafa, vifo hazikukoma katika nyumba yao, na ndipo wakaanza kuuana, wakaanza kuchinjana, kwa sababu kuna damu ambayo ililipishwa na damu. Hebu sikia, Mungu anasema ukilipisha ubaya kwa ubaya, ubaya hautakosa katika nyumba yako, uovu hautaondoka katika nyumba yako. Kitu chochote ambacho wewe haungependa kufanyiwa, usije ukafanyia mtu, maana hiyo kitu baya shetani hatatoka katika nyumba yako. Ukilipa mtu na shetani, ibilisi hawezi kosa, hawezi kuondoka juu ya nyumba yako. Ukitendea mtu jambo baya, jambo ya uovu, hiyo uovu umeipanda katika nyumba yako. Neno linasema Kwani hamjui chochote ambacho unafanya ndicho ambacho unajifanyia mwenyewe? Kile ambacho unapanda kwa mwingine, hicho kitu kitamea kwako, kwa sababu ulilipisha ubaya kwa ubaya. Hii dunia Mungu ameweka hukumu, na hukumu ni sisi tunajihukumu tukiwa hapa duniani. Mambo mengine ambayo inafanyika kwa mwanadamu inakuwa ni hukumu. Wewe unajihukumu kwa yale mambo ulitendea mwingine. Ikiwa ulifanyia mtu jambo baya, hiyo jambo baya inakuja kukurudia, kwa sababu hiyo ndiyo hukumu ambao Mungu alileta hapa duniani. Akasema kwamba kile kipimo unapima watu nayo ndio utakayopimiwa. Ukipimia mtu vibaya, nawe utapimiwa hivyo hivyo. Sasa hiyo inatufundisha kwamba ufanye kitu mzuri na usilipishe ubaya kwa ubaya, bali ulipishe ubaya kwa uzuri. Mtu akikosa kukupenda wewe mpende. Mtu akikosa kukufanyia jambo mzuri, wewe mfanyie jambo mzuri. Na hiyo ndiyo dawa ya giza. Dawa ya giza ni mwangaza. Dawa ya uovu ni mazuri, mfanyie mazuri na atakuja kupona. Hebu tusome neno ingine katika kitabu ambacho ni cha Proverb. Tusome katika kitabu cha Proverbs pale. Proverb ni Mithali, kitabu cha Mithali 16. Kitabu cha Mithali 16. Mithali 16, Mithali 16, 17. Neno la Mungu linasema hivi: ati achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Sikia, naye abigirishaye jiwe litamrudia. Hebu sikieni ya kwamba achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, na yule ambaye anabigirisha jiwe litamrudia mwenyewe. Sikia, yule mtu ambaye anachimba shimo kwa sababu ya mtu mwingine aanguke, Biblia inasema kwamba yeye mwenyewe ataanguka. Ukishimbia jirani yako shimo, hiyo shimo ni wewe utaanguka. Ukishimbia watoto wa fulani shimo, hiyo shimo ni wewe utaanguka. Watu wengine wanashimbia wengine shimo, shimo ya kifo. Hiyo kifo itakuangukia, itaanguka pande ya nyumba yako. Wengine wanapelekana katika mambo mabaya, hiyo ubaya ndio itakurudia. Ndio neno inasema ukishimbia mtu mwingine shimo, ni wewe utaanguka katika hiyo shimo. Na ukibigirisha jiwe ati liende liwe mtu fulani, hiyo jiwe litakurudia. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Maana Mungu hapendi wakati wanadamu wanafanya uovu kwa mwanadamu mwingine. Wakati unalipisha uovu kwa uovu, Mungu hapendi. Ndiyo Yesu akaja na kusema ile sheria iliyokuweko ya jicho kwa jicho, hiyo sasa imefika mwisho. Na Yesu akaleta upendo na rehema. Akasema mtu akikupiga kofi, mupe hata kofi hili lingine akupige. Mtu akikunyang'anya nguo, mupe hata nguo hiyo ingine. Usije ukamfanyia mabaya kwa mabaya, bali uache Mungu ahukumu. Mungu ashukue hukumu katika mikononi mwake, wewe usilipishe. Ndiyo Mungu sasa anasema ya kwamba yule mtu ambaye anashimbia mwingine shimo, naye ndiye anaanguka mwenyewe. Kama hautakii mtu vizuri, wewe ndiye haujitakii vizuri. Watu wengi wako na ugomvi, Wako na chuki na mwingine, ya kwamba wewe ndiye ambaye unachimbia jirani yako shimo, wewe ndiye unachimbia kaka zako shimo, wewe ndiye unachimbia madada zako shimo, wewe ndiye unachimbia watoto wa fulani shimo ati waanguke. Neno linasema wewe ndiye utaanguka mwenyewe. Yeah. Nyumba yako ndiyo itaanguka mwenyewe katika hiyo shimo ambayo unachimba, kwa sababu Biblia inasema achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, na yeye ambaye anabigirisha jiwe liende limalize fulani, hiyo jiwe litamrudia, na hiyo ni hatari sana. Unatupa jiwe kwa mtu, haujui hiyo jiwe litakurudia. Ni vizuri kuwa na amani na watu wote, usije ukalipa mabaya kwa mabaya wala mazuri kwa mabaya, maana huyo ubaya utakurudia, na ukikurudia huwa unakurudia ukiwa na nguvu kubwa sana, kama vile ambavyo mtu anavyocheza mpira, akishika hiyo mpira ya tennis aigogeshe kwa ukuta, hiyo mpira huwa inarudi katika nguvu kubwa, na ikikugonga utasikia uchungu, maana hiyo mpira imegonga ukuta, imekurudia. Hivyo ndivyo hivyo ilivyo wakati unalipisha mazuri kwa mabaya, wakati unalipisha ubaya kwa ubaya, hiyo jiwe ikikurudia, hiyo unarusha tena, itakugonga vibaya, itakumaliza, itakuumiza. Usije ukalipisha ubaya kwa ubaya, usije ukashibia mtu shimo, ukasingizia mtu, maana ubaya hautakutoka katika nyumba yako. Watu wamekuwa kama wanyama, watu wamekuwa watu waovu, watu wasioogopa. Watu wanapelekana hata polisi, wengine kwa kesi na mambo ya uongo. Unashuhudia mambo ya uongo, mtu anarushwa kule kwa jela kwa sababu yako. Ulisema mambo ya uongo, ukashikisha fulani wa fulani, na hakuwa na jambo, hakuwa ametenda dhambi, lakini ukamshikisha. Jua hiyo mabaya unafanya itakurudia, itakurudia wewe, utarudiwa katika nyumba yako. Yale ambayo unafanya wengine wapitie, wewe mwenyewe utakuja kupitia. Ile machozi ambayo unafanya watu walie, mtu analia kwa sababu ya vile ulimtendea. Ulisimama katika bao ukasema mambo ya uongo, ukaleta uzushi, ukaleta vita na fitina, ukagawanya. Na kuambia hiyo machozi itakurudia, maana yule mtu anashiba shimo ataingia mwenyewe. Unashibia jirani yako, unashibia mtu mwingine, wewe utaingia kule bado. Kwa sababu angalia, ni juzi wakati yule mzee ambaye alikuwa ameshikwa, na ni mzee baba, mama anapanga na msichana wake vile ambavyo atasema, ataambia msichana wake ati baba yake amemshika cha nguvu, ati baba yake amemlawiti. Na mama akaenda polisi, wakasema, akamwambia mtoto wake msichana aseme kwamba baba yake amemshika, na baba akashikwa na akafungwa kwa jela. Alikuwa amefungwa miaka yote, lakini kwa rehema za Mungu sasa yule msichana ambaye alikuwa mdogo, mwenye ambaye mama yake alimwambia ya kwamba ameshikwa aende polisi, akasema ya kwamba ilikuwa ni uongo, ati ni mama yake alikuwa amemwambia aseme baba yake alikuwa amemshika ndio ashikwe alitupwe kwa jela. Angalia mambo yanayofanyika. Watu wamekuwa kama wanyama, watu wasioogopa ya kwamba unasingizia mtu, unasema una ushuhuda wa uongo, Unaambia mtoto wako aseme ushuhuda wa uongo, hata vile baba yake alimshika, ndio baba yake atupwe jela. Wewe uchukue mali na vitu, ndio utajirike, uachwe na mashamba. Nakwambia ile shimo ambayo unashimbia wengine, nakwambia utaanguka mwenyewe. Nakwambia kile unafanya kitakurudia. Mabaya unayolipisha nayo itakurudia usipotubu na kuacha na mabaya. Chochote mwanadamu anapanda lazima atakuja kuvuna. Hebu sikieni ndugu wapendwa, usije ukaombea mtu wa vibaya, maana ukiombea mtu wa vibaya, hiyo ni kusema kwamba unamshimbia shimo, na wewe hiyo shimo utaianguka, na ukikosa kuanguka watoto wako wataanguka katika hiyo shimo. Kama haungependa kuombewa vibaya, basi nawe usiombee mtu vibaya. Kama haungependa kufanyiwa kitu kibaya, nawe usifanyie mtu mwingine kitu kibaya, maana hiyo jambo lazima litakurudia. Ndugu yangu, kaka yangu, wewe Mkristo, wewe ambao umeokoka, hebu sikia, kuna watu wanaombea watu vibaya, wengine wanalaani. Unalaani mtu kwa sababu ametoka kanisa yenyu, unalaani mtu kwa sababu ametoka katika huduma yako. Nakwambia ubaya hautakosa katika nyumba yako kwa sababu ya kulaani, kwa sababu ya kutakia mtu mabaya. Mabaya ndio itakayomfuata. Wengine wanaenda hata katika mlima, wanaenda wanafuga ati ndio jirani akufe, ndio mtu aone mabaya. Nakwambia hiyo maombi ambayo unaenda kuomba, maombi ya kukufa, ati ya kuua mtu, ati maombi ya mtu aliye, ati maombi ya mtu apate mabaya, hiyo maombi itakurudia. Hivyo ndivyo Mungu anasema, ashibaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abigirishaye jiwe litamrudia. Naye yule analipisha ubaya kwa ubaya, ubaya hautaondoka katika nyumba yake. Mutaona mambo mabaya, shetani atakaa katika nyumba yako, maana shetani ni giza. Unatumia silaha ya giza, unatumia silaha ya shetani kuangamiza watu. Shetani hawezi kutoka kwako, maana hizo vitu unatumia silaha, hizo silaha unatumia ni silaha za shetani. Ukitumia chuki, ugomvi, kukosa upendo, ukitumia kulipiza kisasi, hizo zote ni silaha za shetani. Na shetani ubaya hautakutoka katika nyumba yako. Jueni ukweli na ukweli utakuweka huru. Hakuna maombi kama hiyo. Yesu hakutuombea hivyo. Yesu alisema tusameheane, tupendane. Lakini wewe unaomba maombi kama ya mchawi. Mchawi ndiye anaombea watu vibaya. Mchawi ndiye analaani. Mtu ambaye anaogopa Mungu na mtu ambaye ameokoka sio mtu wa kulaani wengine, sio mtu wa kulaani. Uwe mchungaji, uwe bishop, uwe akibishop au uwe nabii, ukilaani utakuta hukumu ya Mungu mbinguni. Unaua watu kwa maneno yako, unalaani wale watu ambao wanakukosea. Mungu anasema utahukumiwa. Unawaua kwa mdomo yako, kwa maneno yako. Mungu anakuita muuaji, na hakuna wauaji watakaourithi ufalme wa mbinguni. Angalieni Yesu. Yesu alipopigwa, Yesu alipochukiwa, hakuchukia. Yesu hakulipisha ubaya kwa ubaya, maana alisema Baba wasamehe, maana hawajui walio wanachotenda. Lakini wewe ukifanyiwa kitu kidogo na unasema wewe ni mfuasi wa Yesu na unafuata vile Yesu alikuwa anafanya. Yesu hakutukanana, Yesu hakulipisha ubaya kwa ubaya, Yesu hakuombea mtu vibaya, Yesu hakulaani. Unafuata nani kama sio shetani? Yesu alikuwa ni upendo, alituonesha upendo na akasema wasamehewe, akasema tubariki wale ambao wanatulaani.
Wale wanatutendea mambo mabaya, akasema tuwalipe na mambo mazuri, na hivyo ndivyo utashinda shetani. Hauwezi kushinda shetani kwa kumuonesha giza, hauwezi kushinda shetani kwa matusi, hauwezi kushinda shetani kwa mambo mabaya. Utashinda shetani kwa kumfanyia jambo mzuri. Hauwezi shinda giza atena giza, utashinda giza kwa mwangaza. Wakati ambapo kuko usiku, unashindana na giza na taa, unamulika na taa, sio haumuliki na giza, unamulika na taa. Ukiwasha taa, giza inaondoka. Sasa kama unataka kushinda giza, kushinda shetani, kushinda wale wabaya, usiwaonyeshe mabaya, bali uwaonyeshe mambo mazuri. Waoneshe matendo mazuri, waoneshe matendo mazuri, uwapende, uwafanyie mzuri, usije ukalipisha. Maana ukilipisha hii utaangukiwa na hukumu, kwa sababu Mungu anatuhitaji tuwe na upendo na huruma. Ile maombi ambayo haungependa kuombea, usiombee mtu. Kile haungependa hata usifanyie mtu. Kama haupendi kuibiwa, usiibie mwingine. Kama haupendi mtu akikudanganya, nawe usidanganyane. Maana ukifanya hiyo, nakwambia itakurudia. Ubaya unalipwa na ubaya, na ubaya utalipisha kwa ubaya. Ukifanyia mtu kitu kibaya, hiyo ubaya itakuja kukulipa tena. Ukidanganyana, udanganyane na pesa, uibie mtu, kutakuja jambo na hiyo pesa lazima itakutoroka, maana haikuwa yako. Wacheni tujue kweli, na ukweli huo utakuja kuweka huru, kwa sababu watu wengi wanaongea uongo, wanajifaidi juu ya pesa, wanaiba pesa, wanaongea uongo kwa sababu ya pesa. Hata katika mabiashara wanaibia wengine mabiashara. Ujue hiyo unafanya na umeandikwa, hata utakuja kuibiwa. Unaibia mdosi wako, hata wewe utakuja kuibiwa. Hiyo ni shimo unashiba, na utakuja kutumbukia mwenyewe. Mwingine ameandikwa, mwingine ndiye ambaye ndiye amepatiwa, aangalie watu na alipe watu pesa. Badala ya kuwalipa pesa ambao alisema anawalipa pesa kidogo, na amepatiwa pesa yote awalipe. Hiyo pesa unajiwekea ndio itakukula, na hiyo pesa italeta mambo, itarudi tu mahali ilitoka, italeta magonjwa, italeta jambo. Utatoa hiyo pesa na utaenda hasara, kwa sababu ulidanganya. Kitu cha mtu ni cha mtu, kitu cha wengi ni cha wengi. Ni kama mali ya umma ni ya mali ya umma. Hauwezi iba, hauwezi iba, hauwezi, lazima itakurudia. Sasa ile shimo unashibia wengine, hata utakuja kushibiwa, utakuja kuingia ndani. Na ukilipisha watu, ulipe watu na mambo mabaya, kitu ambayo hakuna kitu bure, na wewe utalipo kitu bure, kwa sababu uliwalipa na kitu bure. Utafanya kazi unapata kitu bure, maana walipofanya kazi uliwalipa kitu bure. Mungu anasema kile haungependa kufanyiwa, usije ukafanyia mtu. Ukuwe mwaminifu na kile umepatiwa, iwe uko katika kazi, iwe uko katika biashara, iwe uko katika hukumu, iwe katika ile kazi uko, kuwa mwaminifu na kile unafanya. Ukiaminika na kidogo, Mungu naye atakubariki na kubwa, maana umekuwa mwaminifu. Lakini kama unapatiwa kidogo, unaanza kulinga, unaanza kudanganya, unaanza kulinga na kuwa na kiburi, kuongea vibaya na kukosa kuheshimu wengine, na ni kadogo umepatiwa, Mungu hawezi kukupatia hata hiyo kubwa, maana akikupatia anaona utatoboka, anaona utalinga sana na utakuwa mbaya, mjeuri. Angalia sasa, angalia Mungu anatuambia nini?
Wa kwamba tusilipishe ubaya kwa ubaya, maana ubaya hautaondoka katika nyumba yako. Usiwe mtu wa kulipisha. Najua ninanena na mtu fulani, wamekunena sana, wamekuongelea, wamekunena, wamekufanyia mambo, lakini usije ukalipisha kisasi. Hiyo kitu unataka kufanya, wacha. Hiyo upanga unataka kutoa, wacha kutoa upanga. Hiyo kuua unasema utaua, usiue. Hiyo kulipisha unasema utalipisha, usilipishe. Maana ukilipisha ubaya hautaondoka katika nyumba yako. Wewe unaweza kufa, lakini watoto wako lazima wataona hiyo ubaya. Hey, maana vita haitakoma, vita haitaisha. Usilipishe ubaya kwa ubaya, bali lipisha ubaya kwa uzuri. Hiyo ndiyo dawa. Hebu sikia katika kitabu cha Romans 12:21, Romans 12. Kitabu ni cha Waroma. Tusikie vile neno la Mungu linatuambia, ili tusije tukaanguka katika mtego wa shetani na mtego wa manabii wa uongo ambao wanalipisha ubaya kwa ubaya. Wanawafundisha kuomba atena kutuma michale, unatuma michale atairudie yule kule ilitoka. Hiyo ni kutuma ubaya kwa ubaya, hiyo ni kulipisha ubaya kwa ubaya. Yaani unalipisha, unatuma ati michale irudie yule kule ilitoka, unatuma ati mawe ati irudi kule ilitoka. Wewe ni muuaji, maana unalipisha ubaya kwa ubaya. Wacha tusome Biblia usikie. Neno imetuambia yule analipisha ubaya kwa ubaya, ubaya hautakosa nyumba yake, hautaondoka. Ukitupa michale kule ilitoka, ati unatupa michale kule ilitoka, unatupa mawe kule ilitoka. Si hata yeye ako na mikono, atashukua na atakurushia. Vita haitaisha, itaendelea hivyo hivyo. Maya itaendelea hivyo hivyo, visu zitaendelea, vifo vitaendelea hivyo hivyo. Maana ulilipisha kisasi, ulilipisha ubaya kwa ubaya, na ubaya hawezi kutoka. Ulichimbia mtu mshimo, hata wewe utaanguka huko. Sasa dawa ni kusamehe, dawa ni kulipa na kitu mzuri, sio ubaya kwa ubaya. Kama ni michale hiyo vunja, kama ni mawe haribu, usitume tena, haribu, akose silaha za kutuma, na hiyo vita itaisha. Sio kurudisha ati michale ati mahali imetoka, ati naomba hiyo mawe irudi mahali imetoka. Si hata yeye akona mikono, hata yeye atairudisha kwako. Sasa mtashinda kurushiana mpira hadi lini? Tupa hiyo mpira bali, tupa hiyo mpira bali, iharibu hiyo mpira, hiyo mchezo iishe hapo hapo, hiyo vita iishe hapo hapo. Wacha tusome kitabu ni cha Waroma, kitabu ni cha Waroma, Waroma 12, Waroma 12, hapo ndipo nataka tusome, tuangalie tuone vile neno la Mungu linasema, maana Mungu anatufundisha siku ya leo kuhusu upendo na kukosa kulipisha ubaya kwa ubaya, maana ubaya utakurudia. Usikieni watu wa Mungu, musikieni wa mama, sikieni wanaume. Watu wameishi katika vita, maafa na kifo zinajirudia kwa sababu kuna mbegu baya ambao mlipanda. Hamukupigana vita mzuri, mlipigana vita mbaya. Hebu tusome. Neno inasema hivi, neno inasema hivi katika kitabu cha Waroma 12:17 ninaanza kusoma. Inasema, msilipe mtu uovu kwa uovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Hebu sikieni, msilipe mtu uovu kwa uovu, angalieni mema yaliyo mema machoni pa watu wote. Ati usilipe mtu uovu kwa uovu. 18 inasema, kama yamkini kwa upande wenu mukae katika amani na watu wote. Hebu sikia, kama inamkini, kama inagharimika, kama itawezekana kwako, inasema ukae na amani kwa pande yako, ukae na amani na watu wote. Yaani uangalie mema machoni pa watu wote na ukae katika amani na watu wote. Pande yako kuwa na amani.
19 inasema, wapenzi, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anenaye Bwana. Hebu sikia ya kwamba musilipe kisasi, musilipishe kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Wacha Mungu alipishe kizazi, sio wewe ulipishe. Uipishe ghadhabu ya Mungu. Na basi ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Hebu sikia, Mungu anasema Mungu atalipisha, wewe usilipishe, Mungu ndiye atakulipishia, maana anajua kile kiboko kizuri na kila mwanadamu. Na ndipo anaendelea na kusema, lakini adui yako akiwa na njaa, mulishe. Angalia vile Mungu anatuambia, Yesu anatuambia hivi, adui yako akiwa na njaa usimunyime chakula, mupe chakula. Akiwa na kiu mupe maji, munyweshe. Maana unapofanya hivyo utapalilia makaa ya moto katika kichwani pake. Utapalilia makaa ya moto kichwani pake. Sikia, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Sikia, hivyo ndivyo Mungu anatufunza tuwe na upendo, upendo na mwingine, upendo na jirani yako, upendo na kaka yako na adui yako, ya kwamba adui yako akikuhitaji, akilia umuitike, akikosa mupatie, akiwa ako na njaa mupe chakula huyo adui yako. Lakini watu wengi wanasema huyo hata ni adui yangu, wacha akufe, wacha akose chakula, wacha aone hiyo. Yaani watu wengi wanafurahia wakati watu wengine wanaumia, wakati wanalia ndio unasema ati maombi yako inajibiwa. Ni maombi gani hiyo? Unasherehekea wakati watu wanaona mabaya, wakati watu wanakufa unasema wanafaa wakufe. Unasherehekea kwa sababu ya uovu wa wengine. Daudi wakati mmoja alisema, msisherehekee kwa sababu ya kuanguka kwangu, maana ninajua nitainuka tena, na najua kwamba mtetezi wangu yu hai na atainuka na atalipisha kisasi. Hebu sikia sasa, Mungu anatuambia wakati ambapo unalipisha ubaya kwa ubaya, ubaya hautaondoka katika nyumba yako. Na neno linatuambia tusilipishe mabaya, bali mtu ambaye anakufanyia mabaya, wewe muoneshe upendo, wewe mlipe na kitu mzuri. Upishe, uache kulipa kisasi. Mungu anasema kisasi ni juu yangu mimi, nitalipa, anena Bwana. Na anasema kwamba hata adui yako akiwa na njaa mupe chakula. Anasema unapofanya hivyo unamwekelea mawe ya moto kichwani chake. Kichwani chake unamwekelea mawe ya moto. Hiyo ni kusema unamchoma. Kama unataka kuchoma adui yako, mchome na mambo mazuri. Yeye akikufanyia mabaya, wewe mfanyie mambo mazuri. Utakuwa ukimchoma katika kichwa chake. Utakuwa ukimchoma, hivyo ndivyo utamchoma. Sio kwa moto, utamchoma kwa matendo mazuri, mambo mazuri. Na yeye hata kupiga tena, hata kusegenya, hata kunena. Hiyo vita itaisha kwa sababu ulimwekelea mawe katika kichwa chake. Neno linamalizia na kusema usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Usitikie kushindwa na ubaya, hapana, bali ushinde ubaya kwa wema. Watu wabaya uwashinde kwa mazuri, uwafanyie mazuri, na nitakwambia hawatanena. Hawatanena. Wewe endelea kuwafanyia vizuri, hawatanena. Watakosa ya kusema, wataibika wanaposema mambo yako, wataibika sana.
Sasa hiyo ni Mungu anatufundisha kukaa na amani na wengine, maana dunia hii kama kuna kitu ambacho kimekosekana ni upendo duniani. Upendo umekosekana kwa kanisa, upendo hakuna. Watu wanachukiana, wengine na wengine hawaongei na huyu, na mnaenda mbinguni. Ni mbingu gani hii watu wanaenda wakati ambapo hawaongei pamoja? Mtaenda kusalimiana na namna gani mbinguni kama hamsalimiani mkiwa duniani? Hapana, kuna mmoja ataingia jehanamu na mwingine mbinguni basi, au nyote mwingie jehanamu. Huko ndiko watu wasalimii, huko ndiko ambapo hakuna amani. Dunia hii imejaa watu ambao wako na vita, watu wamekosa upendo, watu wamekosa amani na wengine, chuki, ugomvi. Kumekuwa na makesi baada ya makesi, watu wanapelekana kwa chifu, watu wanapelekana kwa polisi, maana watu wamekosa amani na wengine. Haukai amani na jirani yako, fitina, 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 matukanano, unatukana. Yaani amani, upendo, hiyo ndiyo Mungu anasema usilipishe ubaya kwa ubaya. Na hiyo mambo inakuja, mauaji inakuja kwa sababu mtu fulani alisema atalipiza kizazi, na sasa kukawa na mauaji, ukamfanyia mtu baya. Chunga sana, manake hiyo kitu itakurudia. Wewe ndio unaroga watu, unaroga watoto wa fulani na maneno yako, unaendea kwa wachawi ati wasiendelee. Nakwambia hiyo uchawi itakurudia, kwa maana yule anashiba shimo, mwingine aanguke, yeye mwenyewe ataanguka. Alipishaye ubaya kwa ubaya, ubaya hautaondoka kwa nyumba yake. Sasa kama kuna kitu kimekosa ni upendo, ni huruma, huruma ya kuhurumia mtu na mwingine. Ndio unaona vita, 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 mauaji, mauaji, mauaji. Juzi unasikia watu 5 walikufa, watu wa nyumba moja walikufa, walikatakatwa. Ni kwa sababu ya kulipiza kisasi. Ni mtu anajaribu kulipiza kisasi. Maybe yeye naye alilipiza kisasi, naye akafanya kidogo, naye huyu mwingine naye amekuja amefanya kitu kubwa. Yaani damu inalipiwa na damu. Ndio unaona ukilipisha kitu baya, ubaya hautakuondoka katika nyumba yako. Tunaitwa tuwe na amani na watu wote. Kama itakupasa, kaa na amani na majirani, kaa na amani na watu wote. Usipende wakati ambapo unasikia kwamba uko na ugomvi, uko na chuki na mtu. Usipende, maana shetani anajua kulipiza sana na anatengeneza milango. Sasa Mungu anasema turudishe upendo. Rudisha upendo. Upendo ndio dawa ya kumaliza ubaya. Uoneshe uwe na huruma na mwingine, naye utakuja kuhurumiwa. Angalia vile neno la Mungu linasema katika kitabu ambacho ni cha Mathayo. Wacha tusome kitabu cha Mathayo, Mathayo 6 pale 15. Mathayo 6:15 inasema hivi: bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe makosa yenu. Hebu sikieni hivyo ya kwamba msiposamehea watu makosa yao, Baba yenu hatawasamehe. Mungu hatakusamehe. Kama mtu amekutendea kitu baya, wacha kulipisha. Wewe Mungu anasema umusamehe, na ukikosa kumsamehe hautasamehewa na Mungu. Mzee wako anakufanya kitu baya, unasema hautamsamehe. Mtu anakufanyia kitu baya, unasema hautamsamehe. Kama hautamsamehe, naye ujue Mungu hatakusamehe. Sio kusema wewe haufanyi dhambi.
Sio kusema wewe hautendei Mungu kitu baya. Wewe unakosea Mungu kila siku, na ukitubu Mungu anakusamehe. Sasa wale ambao wanakuomba msamaha, wape msamaha, usikose kuwasamehe. Na maana ukikosa kuwasamehea, Mungu hatakusamehe mwenyewe. Ndio Mungu anasema ya kwamba chochote tunafanyia wengine ndio tutafanyiwa. Kama hautasameheana nawe hautasamehewa. Wasamehe, wasamehe waliokutenda, wasamehe, na hiyo mambo uisahau, uache vita, rudisha panga, rudisha panga kwa nyumba, wache hasira, kuwa na upendo, usifanye mambo mabaya, usipigane vita, usiue, maana ukilipisha hukumu ya Mungu inakungoja mbinguni. Hakuna mtu anafaa kulipisha wala kuhukumia yule mwingine na kufanya jambo baya, maanake ile jambo itakurudia. Hiyo Mungu anasema tusameheane. Wewe Mkristo, wewe mtu wa Mungu, unasema hawezi kusamehea, nawe hautasamehewa. Watu wanaishi na machungu, watu wanaishi na majeraha, ya kwamba unaishi na majeraha, unaishi na uchungu na ugomvi na ubaya ndani ya roho yako kwa sababu ya mtu, na unasema unaenda mbinguni. Ni mbingu gani unaenda wakati umebabanisha chuki? Uko na chuki na watu, unalaani watu, unawatakia watu mabaya, unawalipisha, unawapeleka hata kwa polisi na kwa chifu, kwa vile ambavyo uko na ubaya mwingi. Mungu anasema ya kwamba usiposamehea mtu nawe hautasamehewa. Ukae na amani na watu wote, kaa na amani na watu wote, usisingizie mtu kitu ambaye mtu hajafanya, nawe usimupeleke kwa mahakama, usishuhudie shuhuda ya uongo, maana utakuja kuhukumiwa. Watu wanalia, wanateseka kule kwa jela kwa sababu ya watu wawili walipanga wakasema umefanya na hakufanya. Mtu anateseka kwa jela. Unaona wengine wanakuja kwa televisheni wanalilia katika TV, wanalilia kule, wanalia kwa vile ambavyo wameteseka kule jela kwa sababu ya mtu ambaye alisema mambo ya uongo. Ulishuhudia shuhuda za uongo. Tubu na uende ukiri, huyo mtu atoke kwa jela. Maana hiyo matendo ulifanya, hiyo kilio analia, na kuambia hata ukifa itakufuata kule utaenda, hata watoto wako watafuatwa, nyumba yako itafuatwa na kilio, kwa sababu ulifanya watu walie. Mtu analia anateseka, na wewe ndio uko na suluhisho. Enda umponye, enda umponye, enda umponye. Omba msamaha na utasamehewa, maana ukikosa hautaingia katika ufalme wa mbinguni. Watu wengi watatupwa motoni, Wakristo wengi watatupwa motoni kwa sababu ya kukosa kusamehe, kukosa upendo, kukosa kuonea huruma mwingine. Hey, unalia na machungu na unaomba na machungu ati ili mtu aone mabaya. Hiyo ni kumaanisha hauna upendo, hauna huruma. Hiyo ni kumaanisha hauna hata msamaha. Nawe hivyo hivyo ndivyo utakavyofanywa. Neno linasema kubarikiwa ni yule ambaye anaonea mwingine huruma. Wale wanaonea wengine huruma, wao nao watahurumiwa mbinguni. Kama hauwezi kuonea mtu huruma, naye hautaonewa huruma. Hata madeni, kama hauwezi kuonea mtu huruma, akona deni yako, useme kwamba hiyo deni wacha nikusamehe, naona umejitesa sana kwa sababu ya hiyo deni, unahuzunika, unateseka sana kwa sababu ya hiyo deni, nimekusamehe hiyo deni. Usamehe deni, nawe utasamehewa dhambi yako. Kuna mambo utasamehewa, maana umesameheana. Hivyo ndivyo iko. Mtu ambaye ako na upendo, Mtu ambao akona upendo na kuoneana huruma, na yeye ataonewa huruma, na yeye atalipishwa hivyo hivyo, kwa sababu neno linatueleza. Sasa mtu wa Mungu, angalieni sana mukae na amani na watu wote, maana mkikosa hiyo amani na watu wote, hakuna atakayemuona Mungu. Hebu tusome katika maandiko, tumalizie katika maandiko Waibrania 12. Nasoma Waibrania 12. Waibrania 12, tusome tusikie. Neno linasema, kaeni na amani na watu wote, kaeni na amani na watu wote na utakatifu. Pasipo utakatifu hakuna mtu atakayemuona Mungu. Hebu sikia, utafute kukaa na amani na watu wote, na pasipo utakatifu na amani hakuna mtu atamuona Mungu. Sikia mama, sikia baba, sikia wewe mzee wa kanisa, sikia. Ujifunze kukaa na amani na watu wote. Usipende vita, usipende vitisho, usipende chuki, usipende fujo, usipende kulipiza kisasi, usipende mambo mabaya. Kaa na amani na watu wote, na hata maadui, wale watu ambao ni maadui wako, kaa na amani na wao. Pande yako kuwa na amani, maana pasipo utakatifu na amani hakuna atakayemuona Mungu. Hakuna mtu atakayemuona Mungu. Mbingu tunayoenda ni mbingu ambayo ni amani. Mbinguni ni amani, mbinguni ni upendo, mbinguni ni watu ambao walikuwa na huruma. Sasa usipokuwa na matendo hayo, matendo ya huruma, matendo ya huruma, matendo ya amani, matendo ya upendo, hautamuona Mungu, hautaingia kule. Hata kama utakuwa kanisani uliokoka miaka mingi, ukikosa huruma, wakati kipimo itakupima, ukosekane huruma, ukosekane upendo ndani yako, ukosekane amani, nakwambia hautaingia, hautamuona Mungu. Hiyo ni katika kitabu cha Waebrania 12:14. Kaeni na amani na watu wote, ongea na watu wote, wapende watu wote. Pasipo amani na utakatifu na watu wote, hakuna mtu atakayemuona Mungu. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Ndugu yangu, kaka yangu, mahali ambapo unanisikiliza, ninakuambia kwamba ukae na amani na watu wote, usije ukalipisha ubaya kwa ubaya. Mambo yatakuja, majaribu yatakuja, hata mtu atakufanyia kitu baya, maana ni roho baya. Lakini wewe usije ukalipisha, wewe usije ukafanya mambo baya, maana yule mtu ambaye analipisha ubaya kwa ubaya, ubaya hautaondoka katika nyumba yake. Na yule mtu ambaye anachimba shimo ili huyo mtu aone mabaya, huyo ubaya ataingia katika hiyo shimo. Yule anatupa jiwe, hilo jiwe litamrudia mwenyewe. Yule anatupa mchale, yule mchale utamrudia mwenyewe. Maana kile unafanya unajifanyia wewe mwenyewe. Ukipanda mbegu mzuri, hiyo mbegu utakuja kuikula mwenyewe, yaani utakuja kuvuna. Ukipanda mbegu baya, hiyo mbegu baya utakuja kuivuna. Hiyo ninakwambia ya kwamba ndugu yangu, kaka yangu, wacha tukaanza kujua, na huo ukweli utatuweka huru. Maana Mungu anataka tuwe na amani na watu wote, na usilipishe kizazi, usilaani. Neno linasema usilaani. Wale wanalaani usilaani, bali ubariki. Yesu akasema wale wanamlaani nyinyi msiwalaani, bali muwabariki. Na mkifanya hivyo, basi Mungu atawabariki na Mungu atawahurumia. Mdomo yako isiwe ya kulaani, ya kutamka mambo mabaya. Unawatupia watu mambo mabaya, unawatakia watu vifo, unawatakia watu wakufe wahangaike, ati waishe. Unatakia watu hivyo, hiyo kitu itakurudia usipotubu. Maana ubaya na ubaya Utaishi ubaya. Ukilipisha nawe utakuja kuona mabaya, haitaondoka katika nyumba yako. Kuwa mtu wa kubariki, kuwa mtu wa kusema mambo mazuri, na hiyo uzuri itakurudia. Nao watumishi wa Mungu wakaambiwa ya kwamba mahali popote watakapoenda, watakapoingia kwa nyumba, waseme amani ya Mungu ibaki katika hiyo nyumba. Na kama hao watu hawatakuwa na amani, na hiyo ubaya itawarudia. Hivyo ndivyo waliambiwa ya kwamba tukiingia mahali kama watumishi, tukute mahali tumekaribishwa na amani, tunasema hiyo amani na iwarudie. Sasa kama kuna amani, hiyo amani itakurudia. Lakini kama uko na ubaya, huyo ubaya utakurudia. Hiyo ni neno. Sasa jifunze kukaa na amani na watu wote. Wacha chuki, wacha na hizo vita, wacha kupelekana huku na kule. Hapana, wacha kupelekana huku na kule. Samehea mtu, ongeeni, wacha kuwe na suluhisho. Wacha chuki, wacha ugomvi, wacha vita, wacha mauaji. Kuwa na upendo na amani na huruma, na usilipishe kibaya kwa kibaya, maana ubaya hautaondoka juu ya nyumba yako, bali ulipishe ubaya kwa uzuri, na hivyo ndivyo utashinda shetani, kwa kulipisha uzuri, kwa kulipisha ubaya kwa uzuri. Yaani usifanye mabaya, lipisha kile ungependa kulipishwa nacho, na ulipishe kwa upendo, kwa amani, kwa huruma, na Mungu atakukumbuka mbinguni. Unataka niombe katika jina la Yesu, kwa utukufu wa jina la Bwana. Haujaokoka, ni wakati wa kuokoka na kutubu, ni wakati wa kuomba msamaha. Uokoke, ujuane na Mungu, ukaokolewe, maana hukumu ya Mungu imekaribia, na kila mmoja atahukumiwa kadri ya matendo yake. Ni wakati wa kuokoka, wa kubadilika, ni wakati wa kuachana na dhambi na kutubu na kurudia Mungu ili ukaweza kuokolewa katika jina la Yesu. Wacha tuombe. Baba mwenye nguvu na utukufu, tunakuja mbele zako, tunasema ni asante. Hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, jina lako liheshimiwe, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu. Baba, ninaomba watu wako ambao wamesikia neno, wape upendo, wape huruma, wape amani katika jina la Yesu. Mahali ambapo kulipandwa mbegu baya, ninaing'oa katika jina la Yesu. Naomba upendo, mbegu ya upendo, mbegu ya amani, mbegu ya huruma katika jina la Yesu. Mwenye nguvu na utukufu, naomba ukaweza kutengeneza boma ambazo zimebomoka, familia zimebomoka, ushirika na urafiki ambao umebomoka, ukaweza kurudishwa sasa katika jina la Yesu. Weka mwangaza mahali hakuna mwangaza, weka njia mahali hakuna njia katika jina la Yesu. Wale Baba wameshikwa mateka na hiyo maroho ya vita, maroho ya chuki, maroho ya kulipisha, maroho ya kumwaga damu, na ikachomeke na ikang'oe na ikang'olewe katika jina la Yesu. Waokoe watu wako katika jina la Yesu. Wale wamefungwa na maroho ya pombe, maroho ya bangi, maroho hata ya sigara, maroho ya uovu, wafungue katika jina la Yesu. Kila minyororo naifuja katika jina la Yesu. Minyororo yote ya uchawi, minyororo ya vita, minyororo ya umwagaji wa damu naifuja katika jina la Yesu. Natangaza damu ya Yesu katika mji huu, natangaza damu ya Yesu katika boma, katika nyumba hii, natangaza damu ya Yesu katika kila yote anayesikiliza katika jina la Yesu. Baba, waokoe, wape upendo, wape amani, warejeshe katika upendo wako, waokoe wale wameanguka, warejeshe katika jina la Yesu. Wale wagonjwa waponye, wale hawasikii vizuri, ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Wale Baba hawana kazi, naomba ukaweze kuwabariki na kazi katika jina la Yesu. Uondolee vifungo, vifungo za shetani, vifungo za dhambi, vifungo za pombe, bangi, miraa, vifungo za dhambi, uasherati, vifungo za uchawi, na zivunjike katika jina la Yesu. Fungua vijana, fungua wanaume, fungua wamama, fungua katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa neema yako, kwa kibali chako, wale wanafanya mambo mabaya Baba wageuze wafanye mambo mazuri. Wale wanauza vitu baya wageuze wafanye mambo mazuri, maana wakiuza mambo mabaya Baba unasema ubaya utawarudia milele. Mungu wa majeshi, wabadilishie kazi zao. Wale wanafanya kazi baya za kuua wengine, za kuharibu hata wanaume na pombe na bangi na miraa na sigara, wabadilishie katika jina la Yesu, ili ubaya usiwarudie katika jina la Yesu. Wale ambao wanalaani, Baba weka baraka ndani ya midomo yao, maana ulisema ya kwamba hakuna mtu anaweza kulaani wale umebariki. Ondoa laana katika jina la Yesu, na hiyo laana ikavunjike katika jina la Yesu. Baba ni asante, jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe, maana hakuna mwingine kama wewe. Ongoza watu wako milele, katika miezi, katika miaka, katika mwaka. Ongoza watu wako mwaka huu, rehema zako zitembee na watu wako, upendo wako mwingi, fadhili zako mingi, huruma zako mingi, amani yako mingi. Wacha iongoze watu wako, iongoze nchi ya Kenya, iongoze viongozi, iongoze viongozi, viongozi kila mahali, viongozi wa kijiji, viongozi wa kaunti, viongozi wa Kenya, viongozi wote na wasalimisha mbele zako, nikiomba uwape hekima, uwape neema ya kutumikia katika jina la Yesu. Natangaza amani katika kijiji hiki, natangaza amani katika mafamilia, nakemea kiroho wa kifo, roho wa vita, umwagikaji wa damu, nakemea roho wa wizi na ukora katika jina la Yesu, roho wa kuharibu wanaume wanawake, roho wote mchafu wa kuwa na kuharibu, nakemea kashindwe katika jina la Yesu. Nazingira na natangaza ushindi juu ya wanawake, ushindi juu ya wanaume, ushindi juu ya vijana, na wafungulisha katika jina la Yesu. Anaomba uwaokoe na ubariki hata mashamba, ubariki katika jina la Yesu hata biashara, kazi ya watu wako, mikono ya watu wako. Ulisema utabariki kazi ya mikono yetu. Wale wanaofanyia kazi, wanafanya kazi ambayo inakupendeza, bariki mikono yao na biashara zao, mashamba zao katika jina la Yesu. Kwa rehema zako na nguvu zako tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu. Umekuwa pamoja nasi kuanzia hadi kumalizia. Sifa na utukufu ni zako, ni asante. Katika jina la Yesu naomba tunaamini. Amina, amina, amina. Mungu ambariki sana, na amani ya Mungu, upendo wa Mungu, huruma za Mungu ziwajaze katika jina la Yesu milele na milele, na mukaage amani na watu, upendo, huruma, maana hizo tatu utahukumiwa nazo: amani, upendo, huruma. Na kile unafanya ndio utafanyiwa. Ukionea mtu huruma utaonewa huruma, ukionea mtu upendo nawe utapendwa. Na ukiwa mtu ambaye ni wa upendo nawe utapendwa. Mungu awapende na awahurumie na aone amani katika jina la Yesu. Amina, amina.